Bila shaka, na ni wakati sasa tukaweze kutoana gizani tuwekane mwangazani. Ujumbe ambao tumeweza kuupokea hapa kutoka kule gizani tuwekane mwangazani.
Ndio.
Nasema vipi da Clara na DK hapo mjengoni?
Aha.
Bila shaka tuko chonjo.
Tuko fiti.
Anasema mimi ni mwanamke wa miaka 28.
Ndio.
Niko katika ndoa ila kuna kijana hapa jirani. Nimetokea kumpenda tu sana na tumekuwa tukifanya mapenzi na yeye kwa muda sasa wa miezi sana mmoja, ama namaanisha mwezi mmoja nafikiri, kwa muda wa miezi mmoja. Nimekuwa nikiiba hadi pesa za mume wangu ili kumfurahisha.
Ndio.
Kumsimamia kwa kila njia hadi kumlipia kodi ya nyumba. Juzi mume wangu kanunua jiko la gesi.
Aha.
Alipoenda kazini nikalichukua lile jiko nikampelekea yule kijana. Mume wangu aliporudi nikamdanganya kuwa limeibiwa. Nilipotoka kwenda dukani. Hivi leo nimeenda kwa yule kijana ili kwenda kufurahia kama kawaida.
Ndio.
Kufika nikapata kuna msichana anapika tena kutumia lile jiko ambalo mimi ndio ambalo nimempatia yule kijana. Kijana hakuweza kujitetea pale. Na anahisi kusalitiwa sana. Nifanyeje ndipo niweze kupata haki yangu, wana misakato? Sasa wanataka haki gani huyu? Ha? Ati nataka kupata haki. Ipi? Ya kupata hela zake alizozitumia,
Kwa sababu ametumia hela zake, ametumia nguvu zake mpaka amejiibia mwenyewe. Amejiibia mpaka hela, ameiba mpaka jiko lake ulionunuliwa na mume wake.
Na sasa Na si ameeleza vizuri kwamba kwa mimi nimeolewa.
Yes, ana mume wake lakini amempenda huyu kijana.
Na huyu kijana naye alikuwa hataoa.
Huyu kijana.
Alikuwa akiwa na yeye alikuwa hataoa yule kijana.
Lakini maelewano ni gani?
Maelewano yapi?
Maelewano ya yeye na yeye. Unajua unaweza pata mamas, eh?
Hapa hakuna cha maelewano ya kudumu hapa. Hii hapa huwa ni maslahi.
Unajua unaweza ukapata mamas. Na mkaelewana kwamba mimi na wewe, unajua mimi hata ukioa, hata kama utaoa, zia nini, mwambie mamas, mimi sitaoa, mimi vile nimekupata wewe bana.
Basi.
Mimi vile nimekupata wewe mamas, mimi sina noma.
Ni kwa sababu yuko pale kwa maslahi. Unajua vijana wako pale na maslahi. Wanataka zile hela. Huyu mama naye yuko pale kwa maslahi. Anataka kufurahishwa. Unakuta? Sasa asisikie vibaya ati oh nasikia anaumia nini? Anaumia kitu gani?
Ngoja nikwambie, wewe unafikiri hapo hakuna kitu cha kuumiza hapo?
Anaumia nini?
Hakuna kitu cha kuumiza hapo.
Mimi sione kitu ambacho chamuumiza hapa.
Umetumia hela, umemlipia kijana.
Hakujua kama huyo ni kijana na atatafuta msichana wa rika lake.
Umemlipia rent ati karo, rent miezi kadhaa.
Si alijua atatafuta msichana wa rika lake. Wewe ushaolewa tayari, wacha kijana naye atafute changa changa, mtu ambaye ni rika lake aweze kumuoa.
Hakuna kitu kama lazima haki ipatikane.
Huyu mwanadada Haki gani?
Lazima haki ipatikane.
Sasa haki gani hapa?
kwa njia yoyote. Huyu kijana kama ni kuregesha ile gesi ya watu aregeshe.
Alafu asisema ilitoka wapi? Mwizi aliregesha gesi.
Atasema mimi nilienda mahali fulani kaambiwa, yani ule huyu mwanadada, huyu mama atatumia njia yoyote aseme tu gesi nimepata tu.
Wacha.
Lakini bora gesi irudi. Pesa pesa ile alitumia kwa yule kijana.
Mwenyewe Alijikoseshea heshima, akatoka kwa ndoa yake kwenda kwa kijana mdogo tena jirani.
Kujikosea heshima gani? Nani alikwambia kutoka kwa ndoa yako kwenda kutafuta kwenda kutafuta maslahi, kutafuta
Ni kujikosea heshima. Kujikosea heshima, kumkosea yule mume wake heshima, kujikosea mwenyewe heshima na kumkosea yule mumewe heshima.
Hakuna kitu kama hiyo.
Maana angekuwa kweli anamheshimu mumewe hangeenda na kijana mdogo.
Hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo hutaki watu Kwa hivyo hutaki pale nje watu wale raha.
Kwa hivyo haki apewe. Raha ipi?
Watafute raha.
Toka kwa ndoa basi ufuate kula hiyo raha.
Kama hutosheki, Kama hutosheki wewe ufate kutulia tu pale.
Basi toka kwa hiyo ndoa amba uendelee na hizo raha za dunia.
Hakuna kitu.
Uendelee zile raha ya dunia kule.
Siwezi toka kwa sababu hapa najua ndo kwa mme wangu. Lakini Lakini raha lazima tupate katika ulimwengu huu.
Takufa mapema. Anyway, sisemi kitu mimi. Wacha nisikie legend anasemaje kuhusiana na hili. Huyu mwanadada anasema anataka haki yake, afanye nini? Maanake pesa ashatumia, gesi ishaenda kule, alafu mwanamke mwingine anapikia. Afanyeje? Unaweza kumshauri vipi wewe kama mwanamisakata?
Acha haki apate.
Haki gani?
Acha haki apate.
Apotezee tu, aendelee kuishi na mumewe, arudi kwa mumewe, asahau aliye chini ya blanketi na stori ishe. Bwana we. Acha tushike simu.